Farmers and environmentalists have raised the alarm of an invasive weed that has now eaten up more than 4,000 acres of the Cheranganyi forest. The weed known as yellow cestrum is not even eaten by livestock, and as Mercy Kandie now reports, even farmers are now at risk.
From afar, it would seem as if the forest is thriving, but it's not. It's actually being choked by a weed, one that is yet to be fully understood. But the residents here know that it is no good.
Ikisha mea inashikana. Inashikana mizizi mpaka hata miti yenyewe hakuna mahali hata mnyama inaweza kulala. Kwa hivyo tumeona ya kwamba hii miti kwa miaka karibu 20 ama 10 na kitu ijayo itakuwa imetumalizia msitu.
The weed is scientifically known as Cestrum aurantiacum or yellow cestrum. Locals refer to it as Chemam Ara, loosely translated to as that which cannot be eaten by livestock. Since the eviction of settlers from the forest, the weed has so far invaded over 4,000 acres in the indigenous Cheranganyi forest.
Unaikuta inamea hapa sasa. Baada ya wiki moja unakuta imemea ng'ambo ile. Baada ya wiki ingine imemea huko, sijui nini inabeba.
Maana hata ukiguza ina harufu mbaya. Harufu hii hata ukiingia ndani yake ikikushika ni mpaka uende utoe nguo ioshwe ili uweze kukaa kwa njia nzuri.
Hii nini yake hakuna hata nyuki inakula.
Nyuki haiwezi.
Residents are now appealing for urgent intervention. Their farms are also at risk, with many uprooting the weed to contain it.
Wanyama wetu walikuwa ukula nyasi ndani ya hii msitu. Kwa hivyo wakati hii miti ilipoingia ndani, wakati mwingine ng'ombe inapoenda ikirudi nyumbani jioni, ng'ombe unaona tu inaanguka chini na ukufa na tumbo inafura. Wakati unachinja ng'ombe unapata ile vyakula ambayo ilikuwa imekula inachamuka. Inachamuka, kuna kitu kama bofu.
Kenya Forest Service say they are aware of the weed and have sent samples to the Kenya Forest Research Institute to come up with recommendations to rid it off. In the meantime, mobilizing resources to get rid of the weed manually before KEFRI comes out with a long-lasting solution of eradicating the plant.
Uzalishaji wa watu kuwa wengi ndio ilifanya msitu ikafanya nini? Ikaisha. Ni kama mti. Vile inasambaa ni vile watu huzaana.
In efforts to conserve forests that are water towers, the government evicted forest dwellers. Environmentalists in Elgeyo Marakwet County have raised an alarm over the invasive weed that could soon destroy the forest. Mercy Kandie, KTN, Cheranganyi Forest, Elgeyo Marakwet County.